Kwa hiyo shangazi, umekaa hapo muda wote unajing'ang'anisha tu na kutaka kujimilikisha nyumba yetu, si ndio? Na siku zote hicho marehemu baba yetu alivyokuwa hai, mbona hujawahi kutamka hata hilo neno hata siku moja tu nikusikia unaongea na baba kuhusu hii nyumba?
Wewe hivi unajijua kama wewe mtoto mdogo sana? Chala, wewe mtoto mdogo sana. Umezaliwa lini wewe? Wakujua kama hapa siji babako tulipanga kitu gani, tuliongea kitu gani lini? Labda kuhadisia huyu kaka yako na unamuita kaka yako. Unanielewa? Sasa unachosema sijui nyumba sio ya kwako sijui nini nini, unategemea nini? Hii nyumba mimi na kaka yangu ndo tuliojenga. Sijui unanielewa? Chala, unaona hii mikono hii? Hii mikono wewe umenyia, hii mikono umekuja kwenye mikono yangu. Mtoto mdogo sana. Leo unakuja kuniambia sijui nyumba imefanyaje imekufanyaje? Wewe? Hey.
Shangazi, mimi nafikiri sasa hivi sio muda tena kukaa kulingia vyeo. Swala la ukubwa, la utoto, mimi nafikiri sio sehemu yake. Kikubwa tu sisi wote sasa hivi tushajitambua, ni watu wazima sasa. Kwa hiyo swala la hizi mali tunafahamu fika kwamba wewe shangazi hizi mali hazikuhusu.
We, tena ishi hapo hapo. Nilikuwa nakusikiliza tu tena ninakuzoom tu. Si unanielewa? Tena ishia hapo hapo. Hii nyumba inihusu. Kwa taarifa yako nataka nikwambie. Baba yako anachimba msingi, mimi tofali. Yeye dirisha, mimi kenchi. Nyumba mpaka inaisha. Leo niambie hapa hamna changu. Nyinyi mna uwezo kuniambia mimi hapa hamna changu? Mnaelewa mimi na kaka yangu tulichokifanya wewe na katika hii nyumba mpaka mnakuja kuleta hata mdomo wenu?
Sikiza shangazi, nikwambie, hapa haupati nyumba, haupati chochote. Alafu kingine, hiyo mali unayotaka wewe kuichukua kinguvu, sisi ni za kwetu. Alafu sisi ni watu wazima, sio watoto tena. Ingekuwa hii nyumba mmeshirikiana, mbona hamna jina lako sehemu yoyote? Usijifanye wewe mjanja, sisi wajanja kuliko wewe, japo umewahi kuzaliwa. Umesikia shangazi?
Hilo jina mliona wapi hilo jina?
Wewe. Jamani, hey.
Tena koma kunionyesha kidole. Wewe mtoto usijifanye umekuwa wewe. Wewe koma kunionyesha kidole. Chala. Mwanzo leo na mwisho leo. Mchezo wa kunionyesha kidole. Tena ukome. Wewe unaweza kunionyesha kidole mimi wewe? Nisione tena hicho kidole chako. Kama hicho kidole kinajaribu tena kunionyesha, kitakurudia mwenyewe. Mjinga mkubwa wewe. Nini? Sasa sikiliza. Kama hii nyumba nyinyi mnasema siji ya baba yenu, mimi humu hamna changu. Basi hii nyumba itaendelea kuwa hamna changu. Na kama hii nyumba na mimi nimeshiriki katika hii nyumba, kila kitu baba yenu kaeka hichi, mimi nimeweka hichi. Yeye mali yake na mimi mali yangu. Basi tutakuja kuona kama nyinyi ndio wajanja au mimi.
Hivyo kaka, unamuelewa kweli shangazi? Yaani amekuja hapa amejitutumua, anajiongelesha, anataka kujimilikisha nyumba. Halafu kinachonishangaza zaidi, baada tu ya 40 ya baba kupita ndo anaanza kuongea hayo maneno, sijui nyumba, sijui yake aliweka share yeye na baba. Unamuelewa kweli huyu mtu?
Chala, yaani kiukweli hata mimi simuelewi kabisa shangazi. Na sijajua ana dhamira gani na sisi. Au anataka achukue hii nyumba ili sisi tuweze kuhangaika hangaika mitaani.
Nikwambie kitu kakangu, akili yangu inanituma kabisa na inaniambia yule shangazi ndo atakuwa amemuua baba. Niache bwana, unaniziba ziba nini wewe?
Wewe usiseme hivyo. Hivi unapofikiria unapoongea maneno kama hayo, yeye mwenyewe kama atakuja kutusikia hapa, unafikiri atachukuliaje? Sikiza Chala, mimi swala kugombania hii nyumba niko pamoja na wewe. Lakini kusema shangazi amemuua baba, hapana. Mimi nafikiri baba amekufa tu kwa maradhi. Kumbuka baba yetu alikuwa anasumbuliwa sana. Kwa hiyo sisi tupambanie ili tuweze kuipata nyumba tu. Basi, sawa?
Unamuogopa? Ana kitu gani special cha kunitisha mimi? Mimi simuogopi. Kwa ule mwili wake sijui kwa kitu chochote siogopi. Mimi ndio ninachosema yule atakuwa amemuua baba yetu ili achukue yeye nyumba, na mimi siwezi kubali. Na mimi siwezi kukubali. Yaani nitafanya juu chini mpaka mali yetu hiyo ya kwetu sisi.
Chala. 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 Vipi?
Kaka, mbona tumelala nje?
Hata mimi pia najiuliza swali kama hilo. Sielewi kwa nini. Chala, hii imekuwa too much sasa. Mimi siwezi kulifumbia macho hili swala hata siku moja. Maana najua kabisa hili swala ulilofanya ni shangazi Nyamgunda. Ndio ametulaza sisi nje hapa.
Utafanya nini sasa kakangu?
Fanya nini? Chala, wewe niachie mimi ndo mtoto wa kiume. Maana tukizembea, anaweza kutuangamiza kabisa. Alafu tukaikosa hata hii nyumba yenyewe.
Mimi kiukweli nishachoka haya mambo kabisa.
Umechoka? Sasa wewe ukisema umechoka na mimi niseme nimechoka, unafikiri ni nini? Si kifo tu hapo kinachonyemelea. Kikubwa sisi ni kupambana. Nataka tupambane ili kumwangamiza adui yetu. Sio kusema umechoka.
Sawa kakangu, mimi nimekuelewa. We kaka, unaenda wapi tena na hilo panga?
Sikiliza Chala, naenda kwa shangazi Nyamgunda. Maana tabia zake nishazichoka humu ndani. Kwa hapo ninapoenda, naenda kumsomea risala lake ama naenda kumgawanya gawanya.
Sasa unapomfuata huko na hilo panga lako na jazba kubwa kama hiyo, huoni kama unazidisha matatizo?
Matatizo? Matatizo gani? Hali ya kuwa kila siku anatutesa humu ndani. Kwa hiyo naenda kumkomesha tabia zake, aache kutufuatilia na akishindwa na mgawanya kweli.
Kakangu, nakuomba sana ndugu yangu. Naomba ingia ndani na hilo panga lako, achana nao.
Sikiliza, wewe mtoto wa kike tu. Hebu kaa ndani huko.
We kaka. Kaka. Si urudi jamani. Huku mnanichanganya, huyu naye ananichanganya jamani. Ah, mnanichosha.
Shangazi, nimechoka na tabia zako. Hivi una nini wewe? Eh? Sasa sikiliza, nimekuja hapa niweze kugawanya vipande vipande.
Unanitisha? Yaani wewe unanitisha mimi? Unatamba eh? Na kuuliza unatamba?
Sikiza shangazi, mimi sikutishi, bali nakwambia ukweli. Kama utaendelea kutufuatilia, mimi nitakupasua kweli shangazi. Sisi tumechoka. Wewe sio nyumba yako hii. Kama kweli unatufuatilia sisi, hatulali kwa raha. Eh? Shangazi, nakuja kukupa onyo. Endapo ukianza tena kutufuatilia, nitakugawanya.
Sikiliza. Jiangalie chini mpaka juu. Sikuogopi na unishindi kwa ngumi wala kwa vitendo. Kama wewe unanifuata mchana, malizia.
Vipi wewe?
Nimemwona shangazi chooni.
Shangazi muonaje chooni wewe?
Nimemwona chooni.
Hebu twende kwanza.
Ah, wewe mimi siendi huko.
Twende.
Ah, wewe mimi siendi.
Yaani Chala wewe. Au ushakuwa na mawenge sasa hivi eh? Mbona hayupo kule?
Kaka, alikuwepo chooni. Sasa kwani mimi ni chizi mpaka niongee uongo au nimsingizie kwa sababu gani? Alikuwepo chooni na mimi nisingeweza kukimbia wakati nimebanwa na haja.
Chala wewe una mawenge. Ah, hizo ni wenge tu. Shangazi wewe hawezi kuja huko kama hivyo bwana. Ah. Yaani mpaka wanaogopesha kwenda huko chooni sasa. Ah, tutakuwa twende chooni tena.
Mimi siingii tena chooni, nakojoa pale na kunya pale.
Jaribu uone. Ukojoe pale. Pale kunabishana mikojo. Unajua hii hali inazidi kutishia amani. Yaani sielewi kabisa hitimisho yake itakuwaje. Kwa sababu naona safari imekuwa ndefu sana. Tulipotoka ni mbali na tunapokwenda ni mbali. Kiukweli yanikatisha tamaa kabisa.
Unajua unanichanganya. Yaani unakata tamaa kwa sababu gani? Wewe mtoto wa kiume unakata tamaa na mimi mdogo wako niseme nini? Bado wewe unatakiwa unisapoti mimi, tuwe bega kwa bega kwa kila kitu ambacho kinatukuta sisi. Sasa ukikata tamaa kakaangu, na mimi nifanye nini?
Chala, unajua kupambana na adui usiyemuona ni ngumu sana. Ni afadhali kupambana na adui ambaye unayemuona, unajua utampiga wapi. Sawa. Unajua shangazi sasa hivi anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo ni ngumu kwetu sisi kuweza kupambana naye. Ile siku ile nakwambia naenda kumfuata shangazi. Kikweli nilienda hadi kwa shangazi na panga langu. Na nikamkuta, nikamwekea vitisho vikali sana. Na nikahisi kabisa moja kwa moja kwa baba shangazi hawezi tena kutusumbua kuhusu hii nyumba. Lakini huwezi amini, natoka tu pale kwake, nafika mbele, nakutana naye tena yuko mbele yangu, hali ya kuwa nimemwacha nyumbani. Kikweli ile hali imenitisha sana. Sijui kama tunaweza tukawini.
Hebu acha kunichekesha. Huo ni uoga. Hivi inakuwaje umemfuata mtu kwake, umemtishia vitisho vyote, eti uondoke umkute njiani? Hivi kweli kakaangu? Au una wenge, yani ile wenge ile la kumfuata eh?
Sawa, uwe ni uoga. Je, na ile siku ambayo tumelala nje pale ni uoga ule? Si tulilala zote nje pale. Mimi ninachoona sasa hivi hapa, tutafute nguvu za giza ili na sisi tuweze kupambana na shangazi.
Unaongea nini wewe? Yaani ndio umefikia huku kakaangu, unaenda kupotea. Aliyokuambia nguvu za giza ndio ujanja nani? Kama yeye anatumia nguvu za giza, sisi jambo letu tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tutapambana naye, hamna kumwogopa binadamu mwenzako hata siku hii moja. Ina maana unapotaka kukata tamaa hivyo ni kiashiria kikubwa tu unataka kumwachia hii nyumba, si ndio? Sasa mimi siwezi kukubali, nitapambana naye. Labda ulivyomfuata hujamwambia maneno akamwingia akilini vizuri. Mimi nitaenda kumfuata huko huko, nitamcharua huko huko. Hey, ndo atanijua mimi Chala au nani.
Chala, kamdomo wako unavyoongea, hebu jaribu kupunguza sauti. Unajua mwenzako sasa hivi nishakuwa muoga sana. Yaani sijui hata itakuwaje.
Kwa hiyo ukimaanisha una mikono mtu anataka kumwachia hii nyumba, si ndio? Huyu ni wa kupambana naye baba, hamna kumuogopa wala nini. Ukionyesha hivyo uoga, ndo na yeye anazidi kututawala. Hamna cha kumuogopa, hata kutokea nyumbani, hata kutokea chooni, hata kutokea wapi, unapambana naye.
Haya. Shangazi, yaani kiukweli mpaka tunafika hapa yashakuwa maji ya shingo. Yaani hatuna jinsi. Kiukweli shangazi Nyamgunda anatuandama sana. Na kutuandama kwake kikubwa anachong'ang'ania yeye ni kuitaka ile nyumba ambayo ametuachia marehemu baba yetu. Anadai kwamba naye pia ameshiriki kwenye kuijenga ile nyumba. Lakini sasa kutuandama kwake Anafikia hatua anatuandama hadi kwenye nguvu za giza. Shangazi, tunapitia mitihani mikubwa sana sisi. Shangazi anatuangia. Kwa tumekuja hapa shangazi ili uweze kuongea naye mdogo dada yako. Kwa tumekuja hapa shangazi ili tunakuomba ukaongea na dada yako. Atuache, tunateseka kwa kweli. Shangazi, naomba tusaidie kwenye hilo.
Wanangu wote nimewasikiliza tena kwa makini, ni vizuri sana nimewasikiliza. Lakini yule dada yangu mimi namjua vizuri A to Z. Ni mkali kama mbogo. Alafu kingine hana roho ngumu, hana roho ya kikatili. Mimi najua nyinyi wanangu wote, marehemu kaka yangu wa damu, hata yeye pia, sema tu roho yake ya kipekee, roho kubwa, roho ngumu, roho ya kiuchawi. Nimekusikieni sana, lakini mimi mwenyewe namuogopa. Ni wa moto dada yangu yule. Namuogopa kabisa juu ya utu uzima niliokuwa nao, lakini mimi namuogopa.
Sasa shangazi, ukisema naye pia unamuogopa, unafikiri sisi tutaenda kukimbilia kwa nani kama sio kwako? Maana hatuna kimbilio lingine zaidi yako shangazi. Naomba utusaidie kwenye hili. Tunateseka.
Na kingine shangazi, mambo mimi imeshanifika hapa. Yakiendelea kuwa hivi hivi, sisi tutafunga mlango kule nyumbani, tutakuja kukaa hapa kwako.
Mimi hata siwazuii, siwakatazi. Nyinyi watoto wangu. Nitakumbatia, tutapambana kadri ninavyoweza. Ila kikubwa tu watoto wangu, mumombe Mungu, mushirikishe Mwenyezi Mungu. Kila mtu anamwomba Mwenyezi Mungu, hata yeye roho yake ya kiuchawi, lakini anamwomba Mungu. Kila muomba zuri anashushiwa. Ukiomba baya pia unapewa. Kikubwa tuombeni Mungu. Mwenyezi Mungu atawasaidia na matatizo yote atapungua wanangu. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa shangazi. Na ndio maana mara nyingi sana tukipata matatizo huwa tunakimbilia kwako. Shangazi yetu una hekima sana.
Sawa, haina shida. Napenda sana huyu tena huyu. Cha kudeka. Napenda kudeka huyu.
Mwanangu, mimi baba yako umri umekwenda, sawa eh? Na mimi leo nipo, kesho sipo, na wewe ndio mkubwa, sawa mwanangu eh?
Baba,
Ndio.
mimi nimekuelewa vizuri sana. Na nikuahidi tu nitapambana kuhakikisha familia yangu tuko vizuri. Lakini swala la kusema eti leo upo kesho haupo, kiukweli mimi sijaliafiki. Mimi napenda nikipambana tuishi wote vizuri tukiwa pamoja. Si umenielewa baba?
Nimesema hivyo kwa sababu sisi wazee huwa ndo tunatangulia sana, na ndo maana nikasema vile. Kwa hiyo majukumu haya ya nyumbani pamoja na mdogo wako Utakuwa wewe ndio mwangalizi wa nyumba hii. Sawa mwanangu, eh?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Ondoa shaka kwenye hilo. Uwepo usiwepo, jua umemwacha mwanao huko anapambana pia.
Basi haina shaka mwanangu. Nakwenda kupumzika. Sawa mwanangu, eh?
Sawa, mimi niko nje hapa.
Haya, sawa.
Wanangu, mimi ninaumwa na ugonjwa huu, sijui kama nitapona.
Baba, usiseme hivyo. Kwani kuugua sio kufa. Hapa kikubwa sisi tuzidi kumuomba Mungu tu. Na zile dawa ulizopewa uzitumie vizuri. Mimi naamini afya yako itarudi kama zamani. Sawa babangu.
Alafu baba, kumbuka tumebaki na wewe tu. Sasa unavyoongea maneno ya kutukatisha sisi tamaa, unadhani tunajifikiriaje babangu?
Sioni dalili ya kupona. Kinachoniua, kinachoniua, kinachoniua.
Baba. Baba.
Baba. Baba.
Baba. Baba. Baba.
Baba. Baba.
Wanangu, nimeenda kule, nimekutana na yule mtu, lakini halichonijibu ni majibu yake, wala sihitaji mfahamu wala kujua. Cha msingi na sekondari, kabebeni kila kilicho chenu, mufunge mlango, tuje tuishi wote hapa.
Domo wewe. Toe hichi kidomodomo chako kwanza, siku nyingine ukome. Unaongea sana we mtoto wewe.
Wewe vipi?